Viashiria ni viashiria na inategemea aliyefanya ukaguzi huo. Kwa hiyo sisi tukiangalia kwa undani tuna majadiliano yanaendelea na PPRA, hatujawakubalia sana. Kwa tunataka tuone kama tunaweza wakatafsiri kile walichokitoa, na hasa kwa sababu ndicho walichokipeleka mbele. Na mkiangalia uzito wa ukaguzi ukilinganisha sasa, kwa sababu TPA lazima iandikwe tu, itaandikwa hata kama inauma kucha, lakini kuna mwenye kidonda mpaka mkono mzima, basi ataachwa mwenye mkono mzima unapooza, ataandikwa anayeumwa kucha. Kwa hiyo ni vitu vinavyotibika, ni maeneo mawili. Niliona kuna walioandika eneo moja, kwa sababu ripoti yenyewe hata kuipata tulikuwa hatujaipata, na tuliona aliyeandika maeneo mawili, lakini zote ni curable, na nimeshatoa maelekezo ndani ifanyiwe uchunguzi kupima ni kiasi gani hicho kiashiria ni kiashiria kweli, ili tuweze kutoa ufafanuzi zaidi kwa mkaguzi. Mkaguzi akishafanya, yeye ni mkaguzi na ana opinion yake. Sasa upande wa mkaguliwa, kazi yako ni kutoa maelezo kwa mkaguzi. Kwa tutawapa maelezo waone kama bado ni ile ile au kama bado ni tofauti. Lakini tunawakaribisha hata PCCB kwa moyo mweupe waje hata jioni hii, waje wafanye kazi yao. Kama kweli wako walio na viashiria tutawashughulikia papo hapo, pengine hata watawakuta baada ya hii timu yangu. Lakini wakija wanaweza kukuta pengine hali sio hiyo. Sisi nia yetu ni kuifanya TPA iwe corruption free zone. Sio rahisi sana, hata kwenye mifumo tuliyosema anaweza katokea mtu mmoja mmoja, lakini yale mambo ambayo ni ya kufikia kuandika hayapashi kuwepo, kwa sababu tutaona tu, tutasimamia, tutaona. Kwa hiyo kulikuwa na maeneo mawili yale ambayo mliandika, ambayo moja wanasema ni inspection ya nguo za wachezaji kwa sababu zilinunuliwa, walichelewa, mechi inaanza kesho, zikatolewa moja kwa moja zikaenda Morogoro, na nadhani hawakusaini. Kwa hiyo kiashiria ni kwamba inawezekana zile nguo hazikuletwa zote au hazikugawiwa zote. Sasa sisi tumewambia tuchunguze ndani tuone kama ni hivyo, kwa sababu wale waliocheza tunawajua na idadi ya nguo tunazijua, na wote waliokuwa Morogoro tuliwalipa allowance kwa sababu ni michezo ya ndani. Kwa tukilinganisha na idadi ile na nguo ile, sisi tunaambia hakuna kiashiria hapa, ila ni taratibu hazikufuatwa kwa ukamilifu wake, kwa sababu kuna kiashiria cha rushwa, lakini kuna kukosea utaratibu. Ukikosea utaratibu unaweza kuwa unarekebishika na hauna tatizo kiasi hicho ambacho kimetajwa. Lakini tumeona nyingine ya pili kama kweli imeandikwa. Nasikia sehemu moja haikuandikwa hata baadhi ya magazeti na sehemu nyingine imeandikwa, hata kwenye website ya PPRA hiyo haimo. Kwa hiyo kiashiria ni kimoja, lakini sasa sijui ripoti iliyokwenda kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na maeneo mawili, kwa na yenyewe tunaifanyia kazi, lakini ni fenders tulizonunua inasemekana sijui zilikuwa hazijakabidhiwa, lakini ukweli ni kwamba hazijakabidhiwa ni sawa na hazijalipwa. Kwa ile process ya kukabidhi bado iko, na sababu kubwa hazijakabidhiwa ni kwa sababu zinatumika kwa awamu, yaani ndio zitakazotumika bethi hizi zote na tutapeleka mpaka Mtwara. Kwa hiyo kimsingi bado anazo mkandarasi, lakini anatakiwa tukabidhi wakati anatumia tuwe tunamrudisha, na taratibu za kukabidhi ndio hizo. Kwa hiyo fenda zipo, ila walipoona sasa ule muda umepita, bado anazo mkandarasi na huyo ndio anayejenga. Kwa hiyo unaweza ukaiona ile logic, unaweza kuwepo uzembe wa kutokuwa na ule uharaka wa makini, kwa sababu kama wewe umezinunua zitakuwa zako, akuletee ukague, umlipe, halafu yeye anazitumia kama mkandarasi, kwa sababu tumezinunua sisi, haziko kwenye mkataba ule mkubwa. Kwa hiyo na lenyewe ni zaidi ya utaratibu kuliko kiashiria, na ndio maana nadhani wanasema kuna kwenye website nadhani wameondoa au kitu kama hicho. Mimi binafsi sijapata barua yoyote ambayo nani rasmi, lakini kwa sababu lazima tutekeleze maelekezo ya serikali, moja ni hilo la kuchukua hatua kali ndani, na nikiwakuta hawezi kubaki, kama kulipa watalipa, kama kuwashughulikia tutawashughulikia, kwa sababu auditor pia anakusaidia kuona wewe ambalo hamna. Lakini pia kama ni uchunguzi wa PCCB uje tu haraka. Mtu yote anayetaka kuchunguza aje. Tuna hakika kwamba hatuna shida kubwa kiasi hicho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.